Mwijaku, moja kati ya issue ambayo watu wanaizungumzia pia ni Harmonize juzi aliposti kwamba yuko single, lakini leo amekuja na posti nyingine na kuambia kwamba hayuko single, yani kama anawachanganya hivi watu.
Hayuko ndio narudia, sio anawachanganya. Harmonize tayari ni entity, ni kashakuwa maarufu sana, yuko juu kule. Sasa ule umaarufu tayari anausikia raha, anarendemka. Mmoja pata anagaragara mara huku mara huku. Kwa hiyo vile ajifanya na Harmonize ndio mtu pekee anaweza kutambia laleni saa 12 watoto tukalala. Ndio mwenye uwezo huo. Ametuambia niko single, wote tukasema uko single pole. Leo asubuhi kaamka akasema siko single, na wote tumesema hayuko single. Ndio pekee, ndio msanii pekee mwenye nyota hiyo, hakuna mwingine. Hivyo Harmonize aseme leo kesho nataka wote mlale saa 12, kuna mtu atabisha? Mwambino mwenyewe atalala saa 12. Kwa sababu tayari Mungu amempa kalma hiyo. Unajua hiyo ni kalma. Mimi kipaji cha Harmonize siwezi kukichukua mimi, wala wewe huwezi kukipata kipaji cha Harmonize, na kipaji changu mimi huwezi kukipata wewe. Mungu amempa power Harmonize. Ya Harmonize anaweza kuweka kitu Insta story hadi Nigeria, Marekani, ulimwengu mzima unaenda na hiyo story, kwa sababu ni Mungu amempa kipawa. Mmoja alisema yuko single dunia nzima, sio nyinyi tu hizi na TV zenu. Nenda katika ma station makubwa Marekani, Nigeria.
Leo Mwijaku ulishtuka.
Oh, of course ni ana kipawa. Mimi nikashtuka nikasema yeye anarudi kwenye umalaya huyu. Lakini asubuhi kaniwahi. Maana akasema Mungu wangu kama ameshakuwa single amerudi kwenye umalaya.
Okay.
Lakini asubuhi kaja amesema sipo single. Na mimi nataka nimwambie basi Harmonize semaje? Kesho amka tutabaki tulale saa 12. Tutalala. Kwa sababu hatuwezi kukataa, utakata vipi?
Okay, Mwijaku.
Kwa sababu ukilala ukiamka ni Harmonize, the only brand ambayo unaweza ukasafikia. Wewe nisikufiche. Kuna watu wanatoa nyimbo zao Mwambino, wewe Mwambino wa kumjibu Harmonize, wa kuomba ridhaa kwa Harmonize, tukae tutengeneze gurudumu, muziki ufike mbali 2022 tuanze upya. Wa kuandika maneno. Nimwambia Harmonize screen capture tuende nayo. Hapana Mwijaku nitamdhalilisha. Mwambia acha twende sisi ndio, na usimjibu, hajamjibu.
Okay, Mwijaku tumalizie kwa hili hapa. Kwa Kajala ilikuwa mara 22. Kwa Briana mara ngapi ameshakwambia?
Bwana Briana huyu bwana. Huyu mtoto naye sijui ana pepo. Nimeshazuiliwa getini mara mbili pale. Na nimeona mtu yuko ndani, kuna siku unampiga simu unasikia Mwijaku. Mtu anasema vipi? Bwana tulia. Yule Briana bwana hatari. Briana. Ila mimi ninachomwomba Harmonize kupitia hizi ndugu yangu, huu ndio wakati wa kutengeneza mbegu.
Kachotara fulani.
Wachotara tupate afkasi wanaita 0.5. Ndio sehemu pekee. Ukichezea hapo utakula na maji. Sehemu pekee ya kumtuliza mwanamke ni kumzalisha.
Sawa sawa.
Mzalishe Briana, tupate mbegu, hata tusafishe ukoo. Unajua kuna sehemu nyingine unasafisha ukoo kutokana na mbegu.
Mbegu.
Hey, safisha mbegu tusafishe ukoo. Mzalishe Briana my brother.
Na hii lazima Mwambino aige.
Sasa unauza taarabu Pemba tena. Unaweza kufanya Briana wanawake wa Mwambino 24, wale tunawajua na tusiwajua. Briana mmoja. Briana mmoja
Wanawake Mwambino 24.
tunawajua na tusiwajua. Kwa nafikiri Mwambino hapendi maisha anayoishi.
Hujanijibu swali Mwijaku.
Nakuja kujibu. Unafikiri Mwambino hapendi maisha anayoishi Harmonize? Hapendi kuishi kwenye mjumba mkali, hapendi kuishi kwenye mswimming. Alafu kwenye swimming anakaa mtoto kama rangi hivi, atajua likipiga hata ukiwa na techno wherever, rangi inaonekana. Unafikiri hapendi? Hana kumweka kwenye swimming. Utamweka nani? Ukimweka kupiga na techno mtu kama mbua. Lakini angalau mtoto hataki kaa kimsukuma kule, rangi inaonekana, unywele unatetea. Harmonize anaishi jamani, tumheshimu. Tumheshimu, anaishi.
Mara ngapi sasa kwa Briana pale Harmonize? Kwa Kajala sikuwa mara 22.
Kwa muda huu tu, kwa muda huu mchache, kwa sababu na Briana naye ana upepo. Anapenda mno zaidi ya 15.
Sawa sawa.
Anapenda mno. Wa moto, Briana wa moto. Kikubwa jamani, kikubwa tumuombeni Harmonize. Alituambia kuna mafunye funye kule, watu wengine wakanyosha mdomo, mmeona. Jana kikao Rayvanny wanakaa, Rayvanny kulalamika ule. Wakulia, Vanny Boy mnamjua nyinyi, wakulia.
Inabidi Harmonize amsaidie.
Anatetemeka. No, Harmonize amsema lazima aende kwenye public amwombe radhi Harmonize. Wakati Harmonize anatoka anaongea maneno alimdhihaki. Alimdhihaki. Nimemwambia muombe radhi Harmonize, urudi uanze kwa kishindo. Failure to do that you are in trouble. Anapotea. Kwa sababu huwezi kuamini. Harmonize toka ametoka amekuwa mkubwa. Toka ametoka amekuwa mkubwa.
Artist amekuwa mkubwa.
We imagine Mwambino na vile kujimwomba faiko wa kumuomba kumwambia Harmonize tushirikiane tupeleke ile gurudumu la muziki mbele.
Au ndio nataka ampe mkono nini?
Na ndio hawezi kukubali. Sasa Harmonize ni mjanja, akamwambia mimi gurudumu nalipeleka ili bila with or without you nalipeleka. Nani asijua Harmonize anatupeleka mimi? Nyinyi hapo nyinyi mngeungana mngesema Harmonize iachie nyimbo na Burna Boy. Tungeungamana wote tunasema tunaandamana tunaenda pale Konde Gang. Pale tunasema achia, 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 tunaandamana anaiachia ule. Sema Harmonize wewe amua tu ale neno. Lakini akiiachia hiyo dunia inasimama.
Watu wanasema kwamba mwaka 2022 Record label kubwa zimekuwa zikipunguza watu ambao hawahitajiki. Tumeona huko usafini ambako unasema uchafuni, design fulani hivi Baba Levo amepunguzwa, na wewe kule Konde Gang umepunguzwa, maana Palm Village ukuonekana.
Sio amepunguzwa. No, mimi ukiniambia Palm Village sikuonekana nimepunguzwa nakosea. Mimi hamna mwaka mpya hata mmoja ambaye nimeenda kusherehekea nje. Huo mwaka mpya mimi nasherehekea ndani nyumbani kwangu nikiwa na familia yangu, napiga goti kwa Mungu. Kabisa, ndio sehemu ninayofanya. Yaani huwezi kunikuta mimi nasherehekea mwaka mpya nje. Sio utamaduni wangu. Miaka yote toka nimekuwa na akili timamu. Kwa hiyo nilishindwa kwenda kwa sababu nilihitajika kufanya ibada na familia yangu, mke wangu, mtoto wangu, kujiombea. Na unaona mwaka umeanza kwa kishindo, tumeanza mwaka vizuri. Tumeanza tu mwaka Januari, nimeingia kwenye kinyang'anyiro cha uspika. Mimi ndio Mtanzania wa kwanza, mtu maarufu wa kwanza CV yangu kushikwa na Mheshimiwa Rais na kuichambua. Nani mwingine mtu maarufu ambaye CV yake Mama Samia ameshika?
Huyo ni spika pekee ambaye kura zake zikuenea.
Nani? Lakini ndio Mtanzania wa kwanza ambao CV yangu imekwenda kwa mama 2022. Haya, ningesema nipauke nisipige goti kwa Mungu ningepata hiyo nafasi. Kwa sababu kila mtu anapambana mama ajue uwezo wake, taaluma yake kichwani. Unajua rais hana muda, lakini rais aliketi kupitia CV yangu. Umeona wapi?
Okay. Wewe
Nimeingia, nipongeze, nimeingia kwenye kumbukumbu ya taifa hili.
hongera sana spika ambaye kura zako hazikutimia.
Lakini Baba Levo alikwambia kwamba hatuwezi kuongozwa na spika ambaye ameshonwa kichwa.
Sasa yule hana akili, yule Mrisho Mpoto, Steve Nyerere wote hawana akili. Waliweza kunifanyisha mimi nimesoma, msomi na argue issue. Lete hoja. Usiseme mtu kashona, ndio nimeshona, mimi mmoja nimeshona. Kwa hiyo inabidi akae alete hoja, ibua hoja. Yule hana anachokitambua kwa sababu haeleweki, hajielewi anafanya shughuli gani pale. Hana mkataba, mwambie aonyeshe mkataba wake pale kama kaajiriwa. Aonyeshe mkataba wake. Mimi nina mkataba wa ile kampuni wameniletea huko mezani kwangu, nimekataa kuusaini. Na siku yote nitauota, nitafungua peji moja moja muone.
Mkataba wa
Waliomba, walitaka kubato mimi nifanye kazi, nifanye nao kazi.
Walitaka kutoe pale clause za kulipa safi.
Hawawezi. Wewe na unalipwa clause unafanya mchezo bwana wewe. Nimwambia mshahara wangu hapa, nimeonyesha pay slip. Boss kakimbia Mwambino. Nimeonyesha pay slip yangu hii hapa.
Mwambino anaoa, anakuwa miongoni mwa watu ambao wanaishi kwenye ndoa.
Mwambino haoi, futa kauli yako, narudia tena, hawezi kuoa. Nyinyi mnadanganywa. Mnadanganywa, wanataka kuwa brand wasanii wake. Wasanii wamepotea, hawajulikani, hawaonekani. Wengine ndio hao wanaondoka. Rayvanny nani Lava Lava hajulikani, ardhini au mbinguni yupo. Sijui nani, wote hawaonekani. Yule nani mtoto wa Hadija alikuwa hajulikani. Kwa hiyo kaamua kutafuta platform. Nyinyi mnapenda umbea kwa anadanganya nao. Haoi, hakuna mtu anayeoa wa vile. Mimi ninaikwambia. Narudia tena, hawezi kuoa. She, mimi nipo kwenye ndoa. Mtu akitaka kuoa, she, mimi mtu akitaka kuoa najua kwa sababu umeoa.
Boss kudate na mfanyakazi ni tatizo.
Yule bado kuna vitu hajamaliza. Niamini mimi. Mimi ni mtu mzima, nimekula chumvi nyingi, umri wangu mkubwa, najua maisha, nimepitia vihunzi vingi, najua maisha. Yule bado mtoto, bado mtoto, hajui maisha. Yupo ndio sasa hivi yupo ashababi. Tunasema Qur'ani inasema ashababi al-nusul majnun, ujana ni nusu waenda wazimu. Yupo kwenye ujana, hawezi. She, sisi watu wazima tunajua kwa sababu ni mtoto, kuna vitu anafanya, anawacheza shere nyinyi watoto wenzie. Lakini kwa sisi watu wazima tumeenda shule, tunajua hakuna ndoa. Huyu akioa, njoo moja kwa moja nyumbani kwangu Bahari Beach, niambie Mwijaku huyu bwana kaoa, vua.
Unatupa ahadi gani hapa akiwa jamaa?
Ndio maana nakwambia akioa na kuruhusu na kutumia location ikae ya mwaka mmoja. Siku ameoa njoo getini kwangu, gonga Mwijaku njoo, tunaanzia hapa mji mzima.
Sheria haziruhusu hivyo Mwijaku kulizungumza.
Nakwambiaje? Akioa nifuate getini kwangu. Mimi si nimekwambia? Njoo Mwijaku, nataka tekeleza ahadi. Ili akiwa ameenda namwacha mke wangu akioa.
Mwijaku, inasemekana kwamba Mama Khadija Kopa tayari kashachukua mali hela tayari.
Shekhe, wewe nisikize mimi hapo. Wewe mtoto bado. Mimi mtu mzima nipo kwenye ndoa. Mimi mtu mzima nipo kwenye ndoa, najua ethics. Ukinitazama tu usoni najua huyu anaoa huyu haoi. Sio muoaji. Zile nyimbo mnachezwa shere, kuna nyimbo atoe hizi ziende mjini. Kwa sababu walikuwa wameshatoa nyimbo haziendi mjini. Nyimbo hazifiki hata Mburahati. Wewe nyimbo Mwambino anatoa nyimbo inaenda kushindana na nyimbo ya Mataluma kweli? Nyimbo ya Mataluma zinashindana, mchiliko wa Mataluma. Sijui nani Mchizi Mox. Wewe Mchizi Mox katoa nyimbo na katoa nyimbo wanashindana. Sasa hebu angalia mtu unakwenda kushindanisha on trending yeye na Mchizi Mox. Yeye na Mataluma. Lazima afanye vile. Wamekaa kikao, mama tubebe ili mtoto aende. Kulikuwa hamna namna. Mama akasema kweli ugali unapungua hapa. Mama naye kaongea pale. Sheikh, mimi nakwambia hakuna ndoa. Nyinyi vijana, yule bado sasa hivi na ndio kiama chake. Kiama katumia kiki zote. Kwani kuoa uliambiwa leo? Kuoa leo?
Lakini huenda atawezana na Mswahili mwenzie.
Wewe Mswahili mwezi, kwani alikuwa na wazungu? Alikuwa na wazungu?
Alikuwa malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Shehe yule sio muuaji. Mimi niwaambie nyinyi hapa. Tayari anapotea na kila kitu anasema kina mwanzo, kati na mwisho. Huu ndio mwisho wake. Hakuna mtu anaweza kufocus kwenye vitu sita hata siku moja kwenye maisha. Lazima ufocus na kitu hichi. Kapambana na Harmonize. Sasa hivi mwenyewe anaanza kumtext Harmonize, mara anamDM, mara anamfanya nini? Anataka nini?
Anamtumia DM kwa Harmonize.
Anamtumia, anamtumia. Anamtumia DM Harmonize.
DM moja ambayo ulisoma Mwijaku kulikuwa na nini?
Tushirikiane, tufikishe muziki. Leo ndio umeona ushirikiane na Harmonize. Kwa yale ulomfanyia baada ya kuyaongea. Kwa anataka kuyaziba yale kufanya tunashirikiana na Harmonize.
Na Mwijaku hapo alitoa ushauri gani hapo?
Niambia Harmonize hapana. Of course Harmonize unajua Harmonize ana moyo wa kusamehe. Harmonize ana moyo sana wa kusamehe. Mimi nikamwambia Harmonize, don't ever do that. Ukifanya hivyo ndio unakwenda kufukiwa. Kama mtu alifanya yale uliyotuambia, kwa sababu yale uliofanyia mimi nimeacha, ingekuwa mimi hapa nisharudi Kigoma. Niambia umesurvive vipi wewe umeweza kukaa hapa?
Lakini Makonde kapambana.
Kapambana. Kwa hiyo ukirudiana naye sasa hivi, unajua mimi niliwahi kusema siku moja, unapo mtu mmoja anapoondoka kwenye maisha yako amekuumiza, akaja akakuomba msamaha, akaomba nafasi ya pili, ni pale ibilisi anamtuma kuangalia kama bado wewe ni mpumbavu au umekuwa upumbavu wako. Kwa hiyo ukimkubalia maana yake wewe ni mpumbavu. Mimi nikamwambia Harmonize focus. Alikuwa akuposti kwenye media yake, alikuwa apigi nyimbo zako, anakuona unazidi kushine. Wasanii wakubwa wakubwa wanaomba collab, kina Burna Boy, kina nani, kuna mshipa kafanya na Burna Boy wakiuachia mbingu na ardhi.
Mwambino lazima akae.
Akae mara ngapi yule? Sio mshindani wake sasa hivi bwana wewe.
Sasa Harmonize anashindana nani hapa Tanzania?
Harmonize hapa Tanzania anashindana global. Harmonize, Alikiba wanashindana global huko. Wanashindana kina Wizkid, kina Harmonize. Hapa watu wa ndani, hapa washindani wa ndani. Mwisho Masauti Entertainment ambayo Fasi Masauti ndo anashindana na Diamond sasa hivi, ndo anashindana mchuano mkubwa yeye na Diamond. Kina Mataluma angalia, ingia YouTube, wewe nyimbo ya Mataluma ile imetoka ndo ya Diamond imekaa.